Ni Planet Bongo.
Oi. Haya bwana, saa ya kwanza ya Planet Bongo ndo hii. Ehe, asante sana kwa DJ Dare, professional DJ, anaendelea kufanya uzuri ambao anafanyaga. Balaa lake mnalijua, au sio bana? Mara tu baada ya kusikiliza kolabo, na tuendelee kusema happy birthday kwa kila mmoja ambaye leo ni siku yake ya kuzaliwa kutoka Planet Bongo. Tunamtakia kila la heri na maisha marefu. Takiwa maisha marefu manake heri ziko ndani yake na shari pia, maana uwezi ukaishi tu yani fresh miaka mirefu. Ukisikia miaka mirefu sana unachekelea tu.
Yaani maana yake ni kwamba watu wanakuombea maisha marefu, kwa hiyo kheri, shari na kila kitu, lakini mwisho wa siku utoke salama.
Eh? Uh-huh. Of course.
Jamani, tunamwombea mwenzetu maisha marefu, yani wanakuwa wametanguliza
Lakini hiyo inakuwa ipo hiyo, utoke salama.
katika nafsi, ndani ya viko vya nafsi, watu wanakuepusha.
Eh? Basi fresh.
Aina noma zaidi. Planet Bongo ya East Africa Radio. And by the way, kesho katika heshima ya Bongo Flava tutakuwa tupo na Wagosi wa Kaya. Kwa hiyo timu nzima ya Wagosi wa Kaya kutokea pale Tanga itakuja hapa na itakuja pia kutambulisha ngoma yao mpya, lakini time hii kutokea pale mji kasoro bahari Morogoro, kutokea kule pia kaskazini A Town Chuga, tuko na Belle 9, tuko na G Nako Warawara.
Yes. Belle 9.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Oi, karibu sana mwanangu.
Bwana, asante sana bro.
Pole pia na yaliyopita.
Asante, asante, nashukuru.
Unajua ndo mwanadamu tena, unaelewa?
Yeah, sure, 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 sure.
Yeah.
Jana tulikuwa na dondoo kidogo kukuhusu haswa kwenye video yako ya
Dondoo gani tena hizo jamaa?
Sumu ya penzi.
sumu ya penzi.
Ah.
Relax, usipate tabu.
Okay. Ah.
Kwenye video yako ya sumu ya penzi naona kuna sini mbili zina tofauti.
Kasri.
Kuna moja inaonekana kama Belle 9 kama tia tia maji, anadondoka sasa hivi tumuwai. Alafu kuna nyingine kama anavutia yani at least.
Yeah.
Nini kilitokea? Tris tuliongea naye lakini nataka tusikie kidogo kwa upande wako.
Pale nadhani editing, color grade pia, kwa sababu video ilishutiwa na directors wawili. Eddie alikuja Morogoro, wimbo ulikuwa tayari Major. Akafika kwenye maskani ambayo ndo mimi nilikuwa nashinda hapo. Kwa hiyo kama alikuwa fast kushoot na mimi. Tukashoot, baadaye akapiga simu kwamba clip hazijakamilika, natakiwa kuja Dar es Salaam kumalizia. Nilipokuwa Dar nikashoot na Adam Juma. Yeah.
Palichukua muda kidogo lakini kutoka kushoot Morogoro kuja kushoot Dar.
Hapana, hapana. Yaani ilikuwa wiki ile ile alivyoondoka, sisi siku mbili nyuma tukafunga safari kutoka huku, I mean kutoka Morogoro tukaja Dar.
Haya, fresh.
Sasa mbona ile wiki ilionekana kama umenawiri ghafla, au ni kamera zilito, yani wachezeshaji kamera walitofautiana sana kiasi kwamba Belle 9 huku alikuwa anatiatia huruma baby, lakini huyu kidogo namwangalia, Mnyamwezi anakuja kuja
Fresh.
Ile ya Kisweta ni maana ile ya Kisweta ndio ilishuti huku njia ya kwenda Changa kule, njia ya kwenda Changanyikeni ile.
hivi, ile kisweta ile kidogo ilikuwa inanawiri sana.
Nishasogea tayari mjini.
Kisweta kama kile unakitunza tu kinakaa tu, sio mbaya. Najua hakipo lakini umepita nacho.
Watu wameshaking'ang'ania tayari. Wameshapita nacho kitambo.
Haya bwana, karibu sana, hongera pia kwa kazi nzuri.
Asante.
Tumesikia kazi yako, kazi bora sana. Nilikuwa namwambia jana JR kwamba sasa tuanza kusikia sound ya nyumbani, ile
Yeah.
Yeah.
miziki ya asili, kuna ngoma zetu zile, kuna vitu fulani hivi vinakuja.
For sure, for sure.
Ilianzia wapi? Kwa producer? Ulikuta tu mdundo una sound vile ama ulitoa idea yote kuhakikisha unapata mziki kama ule? Ukiacha mashairi.
Ilivyokuwa ni kwamba tuliukuta mdundo studio, lakini G anaweza akaelezea vizuri zaidi.
Okay.
Yeah, yeah.
Wara wara.
Alright, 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 alright.
Wara wara.
Kwanza kabisa hii ni kazi ya kushirikiana, yani ni duet.
Yeah.
Na hii duet inaambatana na album.
Eh?
Yeah.
Nice.
Yani nyie wawili mna album.
Piga tena butoa. Yeah, yeah. Yeah, na namna ambavyo tumekuwa tunatengeneza muziki wetu nowadays, tunataka at least hata 70% ya sound yetu inatumika kwenye kitu ambacho tunakuwa tunakifanya.
Yeah.
And then watu wakishakielewa tunaweza tukaenda 100% sasa. Umeona? Kwa hivyo katika project zetu ambazo zote ambazo utakuwa unazisikia, utakuwa unasikia kuna vitu ndani yake ambavyo unakuwa una relate navyo kama sound yetu ya nyumbani.
Yeah, okay, umeongea kitu hapo asilimia ngapi mpaka nini?
70.
Nasema at least kwa kitu ambacho tunakifanya sasa hivi, unajua watu wako wanaweza kuwa, soko linaweza kuwa liko labda limevurugwa na huu modern ambao unaendelea.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo tunachokifanya sisi at least 70% ya sound ambayo tunaifanya iwe ni sound ya nyumbani. And then kama kuna sound nyingine unaichanganya labda hiyo 30% iwe ya nje.
Nice.
And then tunapokuja sasa Watu sasa wameshakielewa kitu ambacho tunakifanya, tunaweza tukaenda 100% kabisa.
Unapata hofu kwamba watu hawataweza kuelewa, maana unasema watu wakielewa.
No, sio hofu, isipokuwa unapoingiza vitu ambavyo watu wanaanza kusema hii. Unajua, unakuwa unaona sasa okay, kumbe watu hiyo wanaweza kuifanya kwa sababu this is business. Unajua hata sound nyingine zinapoingia na kuvuruga industry na vitu kama hivyo, ni katika mwelekeo wa biashara na wanaovurugwa ni wananchi pia.
Mimi nadhani kuna uhitaji huo G Nako, kutokana na vile ambavyo nasikia tulikuwa tumehama sana kiasi kwamba mtu akitusikiliza na aelewi vizuri Bongo Flava au kitu gani. Unaona hata wale ambao walirudia Salome, ile rhythm yake ilifanya vizuri kwa kazi zote ambazo zilikuwa zina sound vile.
Kama tatu hivi, kama tatu.
Kwa hiyo ina maana kwamba kuna uhitaji huo, kuna hiyo nafasi, na nadhani pia kama wasanii wamechelewa.
Yeah, na hiyo yeah, ni kweli.
Yes.
Na hiyo sio tu kwenye, nafikiri sio kwenye uimbaji tu, ni mpaka kwenye mavazi, kila kitu, kwenye videos, kila kitu. Kwa sababu mwisho wa siku unaweza kujikuta tumekuwa tumebobea kwenye culture za watu na wakati culture zetu zinaweza zikafanya vizuri.
Bwana we. Tunatumia nguvu nyingi kuwa promote watu wengine.
Exactly. Na unajua yeah, ni rahisi zaidi kuwamezesha kitu watu kitu cha kwao.
Mimi nimeelewa hii point.
Yeah.
Yeah.
Sasa G Nako, nilipata taarifa, nadhani hiyo ukizungumza pia watu wanaweza kupata mawazo ya ziada kwamba weusi wana kawaida kusikiliza beat alafu wakiona haina uhalisia kwa mbali wanaikataa. Yaani hata kama umetumiwa na producer gani, story ambazo nilizisikia. Ipo hiyo?
Yeah, tumekuwa tukifanya hivyo sisi kwa muda mrefu. Hata ukisikiza kazi zangu kwa mfano OG na baadhi nyingine ya kazi ambazo utakuwa umezisikia, utasikia kuna vitu ndani yake, kuna vi element ndani yake. Yeah, kwa sababu producer wengi wanakuja wanatuletea beats na unajua producer wapi anapokuja sisi ndo tunafurahi. Lakini producer anapokuletea beat afu unasikia kama ina Umarekani mwingi, Nigeria mwingi, naambia nenda kaeke Uafrika kidogo.
Yeah.
Au nenda kaeke Utanzania kidogo. Yeah.
Oh, na hii inasaidia kweli kwa maana ya kwamba mtu anajaribu, unajua sisi ambao tuko humu ndani tunaweza tukawa hatuoni vizuri, lakini mtu ambaye yuko nje yetu akisikia hivi tunavyovifanya sasa hivi hivi anaielewa zaidi, kwa sababu anapata upya fulani hivi.
Anaelewa zaidi. Na by the way, yeah, na by the way kitu kizuri ni kwamba hata kwa wasanii ambao wanatusikiliza leo hii, nafikiri hata Marekani yenyewe haitaki ufanye kitu kama cha Marekani. Mtu kutoka Marekani, wewe unatoka Afrika, atataka asikie Afrika una nini cha kuofa Marekani.
Marekani, yeah.
Umenisoma?
Juzi Jay-Z na Beyonce walifanya jambo kutokana na tumbo la bidada yule, lakini wamekuja huku huku nyumbani.
You know what I mean? You know what I mean?
Kama sasa wanafuata wenyewe, tumeshindwa kuwapelekea.
Yeah. Alafu sasa hivi tuko juu, Afrika tuko juu, tumesimama.
Umeona sasa?
Sema kuna kitu kimoja Dula anajaribu kufikiria alafu akiniingia akilini, G au Bele mnaweza mkanisaidia. Huu uzito wa watu kwenda kule na kutafuta vitu ambavyo ni vizuri na kuvileka kwenye mainstream unatokea wapi? Yaani mtu kwenda zake Tabora kule kuangalia ngoma, kwenda kuwasikiliza Wanyakyusa wana nini, kusample kile kitu na kukiboresha. Huu uzito.
Sasa ndo unaleta idea hizo. Yaani ndo unaongea, yaani ndo hii ni chachu unaleta. Hamna uzito isipokuwa sasa ndo unaleta chachu, watu waamke tufanye vitu vya design hiyo.
Yes, producers wanatakiwa watembee, wapate kusikia hizo ngoma.
Exactly.
Nilikuwa namwambia jana Morogoro kuna Mbeta kule.
Exactly.
Unajua Mbeta vile naye Kipogolo.
Yeah, Mbeta Kipogoro naifahamu.
Sasa kuna vitu vingi vizuri vya kinyumbani ambavyo hatunavyo.
Sure.
Nafasi nzuri.
For sure. Yeah.
Maole ni nini? Ni sound tu au kitu gani?
Maole.
Maole maana yake ni my all, my everything. Na unajua sisi kama wasanii tunachokifanya tunatoa maneno mtaani, tunaingiza kwa wanajamii. Kwa hiyo tunatoa sanaa yetu tunaileta kitaa. Maole ni neno la kitaa, lakini linapoingia sasa kwenye maana ni kwamba my all au my everything.
My all.
Maole. Yaani unajua ile ukisema baby you are maole.
Oh, yes. Iko mtaani Maole. Ilikuwa mtaani na inaendelea.
Maole. Yaani iko mtaani ama sisi ndo tunaingiza mtaani.
Oh, hapo nakuelewa zaidi.
Either way.
Kitu kipya, au sio bana?
Yeah, kitu kipya Maole.
Muziki mpya, ya vitu vipya kama hivi.
Muziki mpya, slang mpya au vipi bwana?
Ndio, ndio.
Video mpya, check cover hilo Mnyamwezi Kiafrika zaidi.
La kibabe sana na mashuka yenu.
Bana, nimekumbuka kitu. Bele 9 au G, mmeona alichokiposti Toxic Star kuhusiana na wimbo wenu kwamba hii Ole ilikuwa ni wimbo wake.
Yaani unamzungumzia huyo hapa?
Yeah.
Wewe hatakiwi tumpe mileage hata kidogo.
Mi sijaona kwanza. Mi sijaona, yeah, sijaona.
Haujaona? Amezungumza bwana. Hebu nipe simu yangu, nipe simu yangu,
Ndo nani huyo?
Yeah, mi
Ndo
nipe simu yangu.
sijaona.
nani huyo?
Kubwa.
Oya! Toxic Star.
Toxic Star.
Hujawahi kusikia hilo jina G?
Kuja yara anaharibu interview.
Alikuwa wapi?
Hapana, vitu bana.
Mimi nasemaga yani sasa hivi kwa mazingira tulionayo, mtu akikwambia nimeibiwa wimbo inaanza kama kupotea, yani kama ndio maana
Alafu yeye anapenda kama nimesikia kwamba
lakini amewacheki.
Alafu baadaye apeleke kwenye mtandao kwamba umesikia alichokisema Belle 9 kuhusiana
Kuhusiana na ngoma yangu, kuhusiana na ngoma yangu. So hiyo tunaiclear vipi?
Kwani no, yeah.
Maana jamaa analalama.
Kwani amekutumia message?
Of course mimi siwezi kuongelea hiyo, tuongelee tu vitu vingine.
Amekucheki lakini.
Mimi siwezi kumuongelea.
Yaani kuna mambo mengi wewe.
Kuna vitu vingi sana vizuri vya kuongea na watu.
Lakini uone inachafua sasa, maana kazi nzuri tunazisifia hapa, lakini kuna mtu anakuja
Yeah. Haiwezi kuchafua. Haiwezi.
Panatokea mtu.
anaongea kitu tofauti.
Yaani mnapompa nafasi ndio inachafua.
Haiwezi kuchafua. Haiwezi kuchafua.
No, sio kumpa nafasi, kwa maana kama nyinyi tulivyowapa nafasi kuja kuzungumzia kazi mpya, kuna mwingine pia mtaani ambaye analalama naye.
Yeah.
Hichi ni sehemu ya kuzungumza, watu wanaongea.
Itakuwa vizuri yeye kwenye interview yake better, lakini kwenye interview yake yeye akija mnaweza mkaongea naye vizuri zaidi.
Sasa tukisema tumuache itakuwa sio nzuri.
Yeah.
Sasa wewe utakuwa umeridhia kubaki hivyo, watu waelewe tu kwamba hii ngoma ilikuwa
Because hizi ni details ambazo mimi sina, siwezi kuongea chochote kuhusu hiyo issue.
okay, yeye
Yeah.
Tunakufeed sasa detail.
amekucheck. Sawa, uliona hiyo popote pale?
Hapana. Kwanza mimi data yangu nikiwasha tu simu yangu inazimika. Yaani nimepata messages nyingi tokea wimbo wangu umetoka, yani simu yangu iko busy. Hapa nyuma umeona hii charge unajua nimetembea nayo kwa sababu hiyo.
Yeah.
Umeelewa? Yaani inamaanisha hamna kitu kinatengenezwa. So simu yangu iko busy na watu wengi message zao sijafungua. Yaani simu yangu imekuwa busy sana, wimbo umeleta impact kubwa sana.
Hongera kwa hilo. Lakini upo muda mrefu sana kwenye muziki Belle 9, na umekuwa ukiendelea kufanya kazi nzuri kila siku.
Yeah.
Pale ambapo anajitokeza mtu kama kuchafua ama kuongea kitu tofauti, hauoni kama inakuchafuria ama inaharibu career yako, kwa maana kwamba umetumia ubunifu, umetumia muda, pesa pia kuandaa kazi nzuri, alafu inakuja maneno kama haya?
Image ni
Kwangu mimi haiwezi kunichafua kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo huwezi kuvizuia. Yaani vinatokea sehemu yoyote, hata sio hata nje ya muziki. Kuna watu wa hivyo, yani watu wa hivyo huwaga wapo tu kawaida. So mimi siwezi kuconcentrate na watu wa hivyo. Yeah.
Tia neno G, tia neno.
Unajua kitu kizuri kuhusiana na industry.
Tumia mic ya tusikie.
Kitu kizuri kuhusiana na industry ni kwamba nyinyi wenyewe mnakuwa mna uelewa mkubwa wa muziki.
Yeah.
Kwa hivyo mtu kama huyu anapokuja na mnapoona kabisa anaelekea kuchafua kitu cha watu fulani ambacho amekifanya vizuri, ni vema mkamhoji alafu mkamuelewesha kwamba bana hem tulia kidogo. Wache kwanza watu wafanye kazi zao. Umeona? Lakini kama hivi usikute ndio kitu ambacho alikuwa anakitaka, yani kwamba aje azungumziwe. Kitu ambacho mimi sioni kama ni sahihi. Na yani anatuchukulia time kishenzi hapa.
Na bwana Top Star.
Huyo bwana Top Star.
Bwana.
Oye, basi sumu ambazo wameziingiza, sumu ambazo wameziweka Top Star, acha tukazitoe kwa kusikiliza Maole, au sio eh?
Tuache bwana.
Alafu tarudi kuja kukusikiliza wewe ambaye unasikiliza Planet Bongo muda huu. Kama una lolote kwa G, una lolote kwa Belle 9, utasikika hapa, utatuma message, alafu tawafikishia. Tuko na hapa.
Yeah.
Haya, fanya hivyo basi tupate raha kidogo.
Hii ni Planet Bongo.